Yesu Kristo. Tumeona tuwaletee mafundisho haya. Labda swali la msingi, kwa sababu wengine ni wageni, kwa nini tumefanya hivi Jumapili hii na Jumapili ijayo kuwapa mafundisho haya siku ya Jumapili? Nilipokuwa nafanya kazi hapa kama paroko msaidizi mwaka 2006, nilikaa miezi kama 9. Nilikuwa nakaa hapa nafundisha Kipalapala seminari. Nakumbuka tukiwa hapa tulipokuwa tunawaita waamini, mfano Jumamosi, kwamba njoo hapa tuwape somo la kiroho, mfano Kwaresma au Majilio, walikuwa wanakuja watu wachache sana, na ilikuwa inatuvunja moyo. Labda umemwalika padre ametoka labda Kaliua au wapi, watu wanakuwa wachache, na unakuta ni wazee wazee hivi ndio wapo. Lakini nilipokuwa frati hapa miaka ya nyuma, tunaongelea miaka ya 90 na watu walikuwa wanakuja wengi, ukiitisha sijui akina mama hivi rundo, akina baba rundo. Sasa nikawa natafakari, nadhani mfumo wa maisha umebadilika. Kumbe tangu nianze kuwa paroko hapa mwaka 2016, huu ni mwaka wangu wa 8, nimebadilisha utaratibu kwa kushirikiana na mapadre wenzangu kwamba watu wetu ninyi mnampenda Mungu sana, ila upande mwingine kupata muda wa ziada kwa ajili ya kitu kama hichi ni shida sana kwetu, kwenu inakuwa ni kishawishi. Sasa kusudi Mwenyezi Mungu asije akawapa adhabu, tukaona tuwapate siku ya Jumapili. Na ukiitisha hapa semina au mafungo kwa siku za kawaida, kuwapata wengi namna hii ni ngumu sana. Kumbe Mungu akawa ametubariki kwa hilo, ndiyo maana tunafanya hivyo. Ndio maana sasa misa ya pili itaanza saa 3:15. Kimsingi tuna dakika 45 kutoka sasa, lakini mimi nitatumia kati ya dakika 20 hivi nimalize hiki nilichokiandaa. Tunaanza mafundisho. Nataka leo kuwafundisha kwa ufupi juu ya watu watatu muhimu tunapokuwa kwenye kipindi cha Majilio kuelekea Krismasi. Watu hao watatu naotaka kuwaleteni leo kwenu ni Nabii Isaya, Yohane Mbatizaji na Mama Bikira Maria. Tuanze na Nabii Isaya. Kama mmekuwa mkifuatilia, na pengine hasa zaidi wale mnaosali misa za katikati ya wiki, masomo mengi tumekuwa tunayatoa kwenye kitabu cha Nabii Isaya. Hii ni kutokana na kwamba huyu Nabii Isaya alikuwa nabii wa muhimu na alitoa unabii kuhusu kuja kwa Masiha. Huyu Nabii Isaya. Huyu Nabii Isaya tunayemuongelea aliishi kabla ya Kristo karne nyingi. Inapaswa kuwa karne 6 mpaka 7 au miaka 600, kati ya 600 mpaka 700 kabla ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa anatoa unabii juu ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Na kwa vile kipindi cha Majilio tunatafakari haya, ndiyo maana masomo mengi yanatoka katika kitabu cha Nabii Isaya. Naweza nikawapa mfano, ukisoma Isaya sura ya 7 mstari wa 14 imeandikwa hivi: tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Mstari huu unataja mara nyingi, na kweli huu nabii ulitimilika. Isaya anatabiri bikira atachukua mimba. Huyo bikira ni nani? Ni nani huyo bikira? Huyu hapa, Mama Bikira Maria. Isaya zamani anamuongelea. Kumbe ndio huu ni mfano mmoja tu. Kwa hiyo Isaya tunapokuwa tunachukua masomo kutoka kwake, anatuandaa kiliturujia, hata kichwani kisaikolojia, kuona kwamba ngoja tujiandae na sisi kiroho ili tuweze kumpokea Masia yule ambaye aliahidiwa katika Agano la Kale na yametimia yale aliyokuwa anayasema. Sasa Isaya kwa Mkristo wa sasa kama wewe na mimi, haya masomo yote na kadhalika yanatufundisha nini? Mafundisho haya ya Nabii Isaya yanamtia Mkristo moyo kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu kwamba ipo ahadi Na mimi nitakuja kupata wokovu. Ni wazi wokovu tumeshaupata, lakini wokovu uliokamilika ni pale Yesu atakapokuja mara ya pili. Kumbe hata kama kuna changamoto katika maisha, hata kama kuna shida za aina yoyote, ahadi za Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Ahadi za Mwenyezi Mungu hazibadiliki. Kumbe sisi kama Wakristo tunapaswa na tunahimizwa tubaki na imani iliyothabiti katika maisha yetu. Ndicho kitu cha msingi. Niwaambie hivi, hata kama kuna shida, hata kama kuna matatizo yapo, kama nilivyosema kwenye somo la kwanza pengine kutoka kitabu cha Zefania, matatizo kama yaliyokuwepo wakati ule, wakati wa Agano la Kale, na sasa hivi yapo, lakini ahadi za Mungu zitaendelea kuwepo, na hivyo tusikate tamaa, ila tushirikiane sasa kuondoa hizo changamoto. Kwa ufupi naongea tu hayo inatosha kwa Nabii Isaya. Twende Yohane Mbatizaji. Yohane Mbatizaji nadhani wote tunamfahamu. Baba wa Yohane Mbatizaji alikuwa ni nani? Kwa sauti kubwa wote. Kwa sauti kubwa, baba wa Yohane Mbatizaji alikuwa nani? Na mama yake na Yohane Mbatizaji alikuwa na nani? Elizabeti. Elizabeti. Tutasikia habari zake zaidi wiki ijayo. Sasa huyu Yohane Mbatizaji alihubiri habari za kufanya toba na kubatizwa. Ubatizo wake ulikuwa ni wa toba. Mnafahamu tukisoma kwenye maandiko matakatifu alivyokuja akila asali ya mwituni na nzige, anahubiri neno la Mungu, watu watubu, alafu anawabatiza. Lakini yeye alisema kwamba mimi sio yule mnaye msubiri Masiha, na wala mimi sistahili kulegeza gidamu au nyuzi za viatu vyake. Na ndiyo maana akafika tena mara akasema, mimi inabidi nishuke na huyu Yesu anayekuja ainuliwe. Na ilikuwa ni bahati kabisa, ni upendeleo wa pekee Mwenyezi Mungu aliwapa, kwa sababu Elizabeti mama yake na Yohane Mbatizaji alikuwa na undugu na mama Bikira Maria. Fikiria, mama Bikira Maria anamzaa Yesu, Mungu na mtu. Elizabeth anamzaa Yohane Mbatizaji kama nabii. Ukiwa na familia hivyo ni kubarikiwa na Bwana Yesu. Sasa sisi wa Kristo katika kipindi hiki tunaalikwa kufanya kile kitu kikubwa sana alichokuwa anakihubiri Yohane Mbatizaji, ambacho ni kitu gani? Kitu gani? Mnakisema kitu gani? Toba. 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 Kukusudia kuacha dhambi na kweli kuziacha, kuungama dhambi zetu. Kipindi hiki ni cha muhimu. Na tunapofanya haya, kimsingi sio kwamba ni kipindi cha majilio tu, hata kikiisha haya ndio iwe ndiye sehemu ya maisha yetu. Sio kusema kwamba hii ni Kwaresma au hii ni majilio, ngoja nijinyime nifunge, alafu sasa kwa Pasaka ikija au majilio kama sasa hivi Noeli ikisha kufika, basi inakuwa sasa ni furu kujiachia. Hapana. Yaani muda wote maisha yetu inakuwa ni ya toba. Kumbe inabidi tuwe na unyenyekevu. Unajua mtu anayefanya toba ni mtu mwenye unyenyekevu. Sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Mimi nikiri kusema kweli, nilipokuwa frate kabla sijakuwa padre, nilikuwa napata ugumu wakati mwingine kuungama. Unakuwa unajitafakari, alafu wakati huo unasoma seminari, mapadre mnafahamiana, wanakufundisha seminari. Unajua kuungama ni kuwa na unyenyekevu wa aina. Mtu kwenda kumwambia dhambi zako, unasema sasa huyu padre fulani na nini, basi inakuwa ngumu sana. Mtu unaweza ukatoka nyumbani ukafunga safari ukaja hapo, unafika hapa unasali, unaona mtu wa kwanza nenda, mtu wa pili, nasema ngoja sasa nisali rozari, Jumamosi ijayo unakuja kuungama, alafu unarudi nyumbani. Inawezekana kabisa. Kuna mtakatifu mmoja, simkumbuki jina lake, alikuwa anasema hivi: mtu anapokuwa amekamatwa na shetani, mtu anapokuwa anatenda dhambi, anakuwa anazungukwa na shetani. Na anasema unapokuja sasa umedhamiria, kwa mfano unataka kuingia sakramenti ya kitubio, ule moyo wa kutotaka kutubu, yale mashetani tuseme yanayokuwa yako ndani yako, ule moyo wa ibilisi Yale mashetani kama yanakuwa yamekasirika, yanaruka, yani yanakasirika kwa sababu yanajua ukishaingia pale si yanatoka. Ni kama wale watu wenye pepo. Mlishashuhudia mtu aliyekamatwa na pepo wakati anatolewa pepo? Baadhi yenu mmeshaona. Hata Yesu, nakumbuka Yesu alipokuwa anatoa pepo, mapepo yanasema hivi, wewe Yesu tunakufahamu, kwa nini unakuja kutuangamiza? Maana yake akiyasema kwa jina la Yesu naomba utoke huyu, mtoke huyu mtu sana, toka yule pepo. Sasa kumbe mwenyewe anataka yabaki yamemiliki mtu huyo. Kwa yale mapepo yanakaa kama yanarukaruka, yani kwanza kuingia kanisani ni shida. Ndio maana watu wengine ukiona amekamatwa kwa mfano na pepo, kitendo cha kuingia kama hapa kanisani ni kelele sana, napata shida sana. Au mwagie kama maji ya baraka ni shughuli, au ukimweka Ekaristi Takatifu sasa ndio inakuwa balaa zaidi, ni Yesu mwenyewe. Kwa sasa ninachotaka kusema, baadhi yenu mnaweza mkao mnapata shida ya kuungama kwa sababu ya kitu cha namna hiyo. Alafu unakuwa unasema ngoja nijiandae, wiki ijayo nitafanya hivi, Krismasi inakuja, mwaka unakuja unapita na kadhalika. Kwa mfano kama sasa hivi ujiulize, umeungama lini? Na jiulize, usitoe jibu hapo, maana unaweza watu wakasema da, huyu mzee ninavyomfahamu yule mama miaka 12 iliyopita ndiye ameungama. Nakuungamia padre wangu, nawe Mwenyezi Mungu, nimeungama mara ya mwisho nilipopata komunio ya kwanza. Unamwangalia mzee huyu ana mvi kweli, tangu apate komunio ndio anakuja kuungama. Hatari sana. Tubu dhambi zetu. Yohane Mbatizaji anatualika tumrudie Mwenyezi Mungu. Lakini tunapotubu vile vile maisha yetu yabadilike. Lengo langu sitaki kuongelea kwa undani sakramenti ya kitubio. Alafu wakati mwingine huwa tunafanya makosa. Kuna mtu anakusudia kutenda dhambi. Yaani kama kuna makosa makubwa unaweza ukafanya, yaani kabisa kichwani mwako unajua kwamba hii ni dhambi, unasema naitenda, alafu kesho naenda kuungama, si nitaenda kuungama. Hiyo ni mbaya kuliko maelezo, na pengine adhabu yake ni kali. Yaani dhambi inabidi iwe kama ajali. Ajali, unapokuwa unasafiri na gari, unashtukia tu tayari gari na yumba au pikipiki huko chini, udhamiri kwamba sasa naondoka hapa naenda kanisani misa ya kwanza, nitapata ajali pale mahakama ya mahakama kuu hapo au NCCF, lazima nigonge mtu alafu nifariki au niumie alafu niende ndalazo Kitete. Kuna mtu anaweza kufanya hivi? Hakuna. Sasa kudhamiria kwamba natenda dhambi alafu nitaungama ni kitu ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo niwaalike. Juzi Alhamisi tuliwatangazia, mnakumbuka Jumapili iliyopita kulikuwa na ekaristi tangu asubuhi mpaka jioni. Ilipofika saa 10 mapade tukaanza kuungamisha, waliungama watu wa kutosha. Alafu ilipofika saa 11 ilipofika saa 11 tukawa na misa. Sasa natangaza tena Alhamisi ijayo tutafanya kitu hicho tena. Akikutangazwa nisahau kukiweka. Kwa Alhamisi ijayo tutakuwa na kuabudu Ekaristi. Ikifika saa 10 mapadre tutakuwa hapa Solomoni na humu ndani tunaungamisha. Ikifika saa 11 tunaendelea na novena. Tunafanya hivi makusudi tukutengeneze mazingira ya wewe kumrudia Mwenyezi Mungu kama hujamrudia Mwenyezi Mungu. Isije katokea ukasema bwana, mimi ningelienda mbinguni ila mapadri hawakunitengenezea mazingira. Sisi tunataka tunawe mikono, kwa sababu uko mbele ya safari majina yetu yanaandikwa kwenye kitabu cha uzima kama tumempendeza Mwenyezi Mungu. Na huko mbele tukishafika utakuwa unaulizwa, wewe Rwechungura ulitoa huduma hii kwa watu ndio au hapana? Sasa hapo mimi nataka nije nijibu kivinginevyo alafu nipigwe fimbo kule mbele ya safari. Siwezi nikakubali. Kwa hiyo ndio maana nawaleteni mambo haya. Haya. Sasa tuendelee kujitakasa katika kipindi cha Majilio. Mtu wa tatu, nimesema Nabii Isaya, Yohane Mbatizaji na Bikira Maria. Mtu wa tatu ambaye tunamwona sana katika kipindi hiki cha Majilio ni Mama Bikira Maria. Huyu Mama Bikira Maria wote mnamfahamu. Mama Bikira Maria amefanya Kazi kubwa sana, na ndiyo maana natajwa sana katika kipindi hiki cha Majilio. Bikira Maria alipotokewa na malaika Gabrieli na Mungu akamwambia kupitia Roho Mtakatifu kwamba utachukua mimba na utamzaa mwana, Bikira Maria alisema ndiyo, na alisema mimi ndimi mtumishi wa Bwana. Bikira Maria angelisema hapana, labda mimi na wewe tusingelikuwa hapa, kwa sababu kinachotuunganisha hapa ni Ukristo wetu, imani yetu katika Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini waza hata angelisema hapana, Mungu angetafuta namna nyingine ya kutukomboa. Kwa katika kipindi cha Majilio tunakubali kabisa na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maneno yale ya Mama Bikira Maria ambayo tunayakuta Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 38 aliposema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Bikira Maria anamwambia malaika Gabrieli. Utayari wake ni upendo unaoashiria kwamba na yeye ameshiriki kwa namna moja katika ukombozi wetu. Hivyo Bikira Maria ni mfano kwetu kusema ndio katika Ukristo wetu daima, kuwa waaminifu kama alivyokuwa mwaminifu, lakini na kujifunza kila siku na kujishikamanisha na Mwenyezi Mungu. Kumbe hao watu watatu watufundishe kuwa wanyenyekevu, kuwa karibu na Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tumalizie na vitu gani ambavyo nakaribia kumaliza. Ni vitu gani ambavyo mimi na wewe kama Mkristo tunaweza tukavifanya kipindi cha Majilio? Kitu cha kwanza ambacho wote tunakifahamu, ila pengine si wote tunaokifanya. Cha kwanza mimi ningeliomba iwe sala na kutafakari neno la Mungu. Sala kama hapa, hii ni sala kuu ya misa takatifu, na Mungu awabariki sana mna. Lakini hii haitoshi, tusali nyumbani kwetu. Na hasa ninyi walei, mimi mara kwa mara huwa nawaambia, mna watoto. Unaposali na wewe mwenyewe ukaonyesha mfano, wale watoto wako watakuwa wanaiga kutoka kwenu wazazi. Na kimsingi mtoto hata usipomwambia kwamba sali, hata mtoto mdogo akiona tu umepiga magoti, na wewe piga magoti. Mimi wanaona kwenye jumuiya yetu hapa tunapokuwa tunasali, jana sikuweza kusali, nilikuwa na mambo mengi. Unaona watoto wadogo wako darasa la kwanza wanaongoza rozari. Watoto wa darasa la kwanza wanatoa maombi. Mungu Mwenyezi, nakushukuru sana, babu na bibi muamsha salama, tunakuomba tujalie tufaulu mtihani, tunasubiri matokeo. Bwana, tunaitikia twakuomba. Kitu ambacho ni kizuri sana. Na mimi kwa nini napenda kusisitizia hilo? Ni kutokana na hali tunayokuwa nayo ndugu zangu. Hali tunayokuwa nayo, sijui kama mnaitafakari kwa umakini mkubwa, si nzuri. Yaani ukiangalia jinsi watu walivyokuwa wamejishikamanisha na Mwenyezi Mungu miaka ya 40, 50, 60 kuja mpaka hapa, kadri siku zinavyoenda hali inaenda inabadilika. Nilikuwa naongea na padri mmoja, anasema kuna hatari Ukristo ukafariki ukiwa mchanga Afrika. Tunapoongea Ulaya, usione sasa hivi dini imeshuka sana, lakini Ukristo umeingia tangu enzi za Yesu. Yesu baada ya kufa ule mwaka tuseme 33 hapo, si wale mitume wakaanza kusambaa kutoka Yerusalemu kwenda Ulaya na wapi, dini kule ikaanza. Kwa kuna sehemu ambazo yani ni miaka zaidi ya nani, miaka zaidi ya 1000. Hawa watakatifu tunaowaona wa Ulaya, karne ya kwanza, karne ya pili. Kwa Ukristo umekuwepo. Sasa sisi hatujafikisha miaka 200 ya Ukristo. Ilikuwa mwaka gani tuliposherehekea miaka 100 ya Ukristo kule Bagamoyo kitaifa? Miaka bichasi 2010 na ngapi hivi? Miaka 150 ya Ukristo. Hatujafika miaka 200. Sasa kwa watakao kuwepo tupige na 50 tena uje uone. Na shida ambayo tunaikumba sasa hivi ni moja. Kuna mambo mengi yanatujia Ambayo yanatoa kwenye mstari. Sasa hivi unaona umekuja hapa, tufikirie utatumia masaa mawili kuja kanisani na kurudi nyumbani. Hii misa ya kwanza masaa mawili, utasubiri tena masaa mawili wiki ijayo. Sasa unaona siku zingine zote kama hujaweka kama mkakati kwamba ni sali nisome neno la Mungu, siku zingine yatakuwa ni mambo ya kidunia ambayo tunayafanya, kama na watoto wanasoma, kama ni sisi watu wazima, mtu anafanya biashara yake, mtu kama analima analima, na kadhalika na kadhalika. Alafu siku hizi na mtandao ilivyo, kila siku tunaletewa habari nyingi sana. Ndiyo maana kwa mfano hizi simu ni nzuri, ila zina changamoto nyingi kubwa sana. Na kila siku hao watu wa teknolojia wanaleta tujitu wa kushawishi kuchukua pesa yako. Unajua unapoweka kifurushi, ile kifurushi cha 1000, unashtuka muda mfupi tu tayari kimekwisha. Mara utaangalia haka, mara picha inakuja hivi, mara mtu anakuletea picha fulani hivi, au mtu anakuletea maneno fulani basi. Na ungelipiga hesabu uje ufanye ka utafiti kadogo. Mfano kwa siku hii moja, simuko kwenye makundi wengine sio ya kifamilia, wanakwaya sio wana kundi lao, sio wazaliwa wa parokia Mtakatifu Bikira Maria Mkingi wa Dhambi ya Asili Sumbawanga wana kundi lao, wale waliomaliza darasa la saba au shule fulani labda Tabora Boys mwaka 1990 wana kundi lao. Sasa uje kwenye kundi lilomo ufanye utafiti tangu asubuhi mpaka jioni, uone zile ule ujumbe unaokuja unaohusiana na Mwenyezi Mungu ni upi. Kwa mfano message zikiingia kwenye kundi labda ni message 20, alafu angalie za ambazo zinahusiana na Mwenyezi Mungu au maisha ya kiroho ni ngapi, utakuta ni sifuri tu. Mara Diamond katoa wimbo na Zuchu wamegombana Kigamboni juzi, unarushwa. Yanga na TP Mazembe wamecheza, sio wametoka draw, inarushwa. Kwenye kwaya nafurahi sana. Kati ya ukiingia kwa mfano mtandao wa YouTube, nyimbo za kwaya watu wanaziangalia sana. Wimbo kuwa mzuri na wanakwaya wameucheza vizuri, huo unauza sana. Lakini haya mambo ya udaku hatari sana. Alafu kuna wakati mwingine unashangaa, labda kwa vile mimi nimekuwa mzee, kuweza kuta mtu mzima fulani anatoa habari za kawaida sana mpaka unamuuliza, huyu mama amevitoa wapi hivi? Kulikuwa na disco sehemu fulani, kumetokea tukio hili na hili. Unalifuatiliaje tukio limetokea Dar es Salaam? Lakini mtandao au vitu vidogo tu vya kawaida, au anakupa CV ya mtu fulani. Unajua mchezaji labda anaitwa John, labda huyu mchezaji bwana, usimuone hivi, alizaliwa Kongo, sijui akaenda wapi, lakini alikuwa na umri wa miaka 12 alipata shida sana. Shangazi yake alikuwa anakaa naye akamfukuza, akaenda kuishi kwa bibi yake, bibi yake akafariki, akaamua kwenda mitaani. Hizo habari umezipata wapi kutoka Kongo? Lakini ni ule mtandao si upo. Zamani udaku tulikuwa tunanunua magazeti, tunakumbuka magazeti siku za nyuma, na sasa hivi yapo ila hayauzi sana. Sina habari tunazipata kwenye mtandao. Haina shangaza. Mtandao kama wa TikTok, mama mama mama. Download kama huja download uone. Yaani unaona mwanamume mzima au mama yuko anacheka peke yake. Anacheka. Kwa sababu ukishaingia yani hutoki. Kwa sababu ukigusa kamoja kanakuja kengine. Mara wanakimbizana, mara wanaruka hivi, mara ni vitu vingi sana. Na huyo ni Mchina. Sijajua kale ka app ka TikTok ni ka Mchina. Na Mchina siku si nyingi sana uchumi wake utazidi nchi ya Marekani. Na ndiyo maana Trump Januari anaingia madarakani. Vita yake Marekani ni China. Hata sivyo kufuatilia habari za kimataifa za biashara, Trump anasema nitakapoingia madarakani, kitu cha kwanza ni kuweka tozo za ushuru za juu kwa vitu vinavyotoka China. Anaogopa China. Yeye hajihusishi na vita. China hajihusishi na mambo ya kimataifa, yeye ni kutafuta fedha. Kwako kuna dhahabu, anakuja. Unataka kusaidia vitu fulani, anakupa. Yeye anachotafuta nini? Fedha. Lakini unajua Marekani ni kaka mkuu, ni baba wa dunia nzima. Vita inapigwa na Tanzania, kama kuna madini, Marekani yupo. Sasa hivi yuko Syria.
Ana vituo vya kijeshi karibia dunia nzima. Kwa hiyo ni pesa yote inafanya nini? Inatumika. Lakini uchumi wake ni mkubwa. Ila Mchina yeye ni huko. Sasa Mchina na namna ya kufanya kazi. Wewe fikiri hata tu vitu dogo tudogo, si njiti za meno zinatoka China. Njiti za meno ambazo mtu ukitulia hapo na tumiti wako na nani na kisu kikali unatengeneza, unapaki, unauza. Lakini zinatoka China. Anatafuta namna ya kula pesa zetu. Sasa nilikuwa najiuliza kama kwenye mtandao nimekuwa nakifuatilia hivi, kwa mfano kanisa Katoliki ni mambo gani kwa kiasi gani tumeweka kwenye mtandao kusudi ninyi mwe mnayapata? Ni kidogo sana. Na ndiyo maana kati ya maazimio ya sinodi ya maaskofu iliyoisha siku chache ni kwamba tujitahidi tuwafikie jumuiya za Wakristo zilizoko mtandaoni. Hata hapa ndio maana tunafanya hivi, tunarekodi haya. Baada ya risali moja utayaona yako hewani. Yule mtu Mtanzania yuko China anajua Kiswahili. Kama watu wa Uarabuni wanamtumia message, tunashukuru sana, vitu hivi tumeviona. Kuna watu wengi hapa, kuna watu hapa mna marafiki zenu chungu nzima, lakini hamjawahi kukutana hivi na pengine humfahamu. Mnatengeneza urafiki mtandao, unatumia muda wetu, lakini sasa inabidi na sisi tuwe makini. Ndio maana nawaambia kwenu ninyi wenye watoto, vitu hivyo vinawakumba, na si watoto, hata sisi watu wazima. Na sasa sijui tunakoelekea. Mimi wanakaa chini najiuliza, hivi maendeleo tunayokuwa nayo ya kidijitali haya, baada ya miaka mitatu, minne, mitano itakuwaje? Sisi hapa msione tumekaa hivi, kuna watu ambao kazi yao ni kufikiria nigundue kitu gani ambacho mtu akikitumia kitamsaidia, lakini nitapata pesa. Kuna watu ndio kazi yao, wanalipwa mamilioni na mamilioni, wamekaa tu, wanalipwa mshahara mkubwa, nyumba nzuri, kila kitu anachotaka. Na wakikuona huko hivi huko Tanzania na kununua, watakununua kwa pesa nyingi hiyo kampuni. Kwa unakaa tu na kutulia kutengeneza vitu vya namna hiyo. Ndio maana unaona sisi tunavipata. Sisi ni walaji, wengine wanatengeneza. Lakini wanapovitengeneza si kwamba wote wanatengeneza kwamba tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Vingine vinatuweka mbali na Mwenyezi Mungu. Ndio maana wewe utaona simu ya leo labda iko hivi, kesho imebadilika, imeongezeka. Gari unaona unaendesha gari hivi, ukiona toleo linalokuja limebadilika. Baiskeli inakuwa ni hivi, baadaye sio wanaweka kitu gani. Kwa hiyo unaweza kukuta kwa mfano gari unaloendesha sasa hivi au lililotoka mwaka huu, kuna matoleo mengine kama matatu yako kwenye mstari yanasubiri kutoka. Na wanaangalia kwamba unapoendesha gari hivi, mfano tuweke kitu gani ambacho kitazidi gari ulilonalo. Simu yako tuweke kitu gani uweze kununua simu tutakayokupatia. Nguo ulionayo tuweke madoido gani uweze kununua. Viatu ulivyonavyo uweze kununua. Ndio ule mambo ya ulaji, consumerism wanasema kwa Kiingereza. Yaani unakuwa kila taka ununue hiki, ununue hiki, ununue hiki. Kuna mama mmoja nilikutana naye nchi fulani. Anasema, Father uniombee. Nilikutana naye Scotland. Anasema mimi kinachonisumbua ni kufanya shopping. Yaani mimi nikienda dukani pesa yote inaisha. Na alikuwa na pesa. Kwa unaweza kumuona Jumapili kwa mfano, kama Jumatatu yuko mjini anafanya shopping, amenunua vitu, nguo, si viatu. Baada ya wiki moja unamkuta tena ikishawishi pesa sanayo, alafu na kuvitumia havitumii. Kwa wapendwa, kipindi cha Majilio hiki tujitahidi sana. Nimeanzia kwenye sala, ndio narudi kwenye sala. Watoto wetu wafundishe mambo ya imani. Januari watoto wenu wanaanza kuanza form 1, si ndio? Unapompa vitu vya kwenda navyo shuleni, mpe rozari, mwekee Biblia akasome kule. Usimpe tu vifaa vya kawaida tu. Alafu na zaidi kitu kingine, kwa mfano mnaopeleka watoto wenu shule za private, peleka. Najua mnachokiangalia, shule hii imekuwa ya kwanza kimkoa, shule hii imekuwa labda ya ngapi kitaifa, nina pesa yangu nampeleka. Ni kitu kizuri mnachokifanya, si kibaya. Lakini angalia mtoto huyu, shule hiyo ina maadili kiasi gani, wengine hamfuatilii. Kwa vile imekuwa ya kwanza kitaifa ni nzuri, lakini unaweza kukuta maadili pale ni mabaya. Mimi ingelikuwa ni mimi na mtoto nimpeleke shule ya kawaida aweze kufaulu, Lakini pale aweze kuwa na maadili mazuri na ishike imani yake. Na ndio maana kuna shule unakuta wanakuambia hivi, kwa mfano shule zetu, uwe Muislamu uwe sijui mtu gani, kama ni misa kila asubuhi lazima uende. Na wale watu wanapokuwa huwa wanakuja kutushukuru. Amini shoma shule ya nani ya Kristo bana. Si unakumbuka hata yule alikuwa mkuu wetu wa wilaya siku za nyuma, alikuwa Changa, alikuwa anaitwa, mnamkumbuka? Kwenye hotuba zake alisema alivyokuwa anaongea ni Muislamu, kumbe alisoma shule za Kristo. Au mzee Makamba huwa akianza kukata mistari ya Biblia, inatirika vizuri sana. Ndiyo malezi hayo. Tufanye tafakari katika kipindi cha Majilio. Lakini kuhudhuria misa takatifu. Juzi juzi hapa tarehe 8 mwezi wa 12. Si mnakumbuka tulikuwa na nani? Na Bikira Maria mkingi wa dhambi asili. Tuliweka misa asubuhi kama kawaida saa 12:30. Niliendesha mimi mwenyewe asubuhi. Jioni akawa Father Kuru. Nilijua kwamba misa ya jioni kwa vile ilikuwa ni siku ya uhuru, ni mapumziko, watu mtakuwa hivi, mtakuwa mpaka kule Solomoni. Haise Father Kuru aliponiambia nilikata tamaa. Akasema Father, isingelikuwa kwaya walikuwepo watu sijui kama 25 hivi. Unajua sikukuu kama hizo ambazo ni sherehe kanisa linaziweka ni siku za lazima. Lakini baadaye nimwambia Father Kuru, nikasema waamini wetu wajaja pengine tusiwalaumu sana. Tulishalisisitizia hiyo na kuwafundisha mara kwa mara, pengine hatufanyi hivyo. Au kwa mfano kesho tunaanza novena ya Krismasi. Hiyo ni muhimu, muhimu. Na tunaifanya saa 11 jioni. Ndio maana misa ya mchana tumeifuta, asubuhi ipo, jioni kunakuwa na novena, na pale tutakuwa na mafundisho, tafakari. Kwa hiyo niwakaribishe sana kuanzia kesho mpaka tarehe 24. Kila siku kutakuwa na mafundisho. Pokea sakramenti, sali. Halafu matendo mema, kipindi cha Majilio ni kutenda matendo mema, kusamehe wale waliokukosea na kuombea wengine, kuwafariji wenye huzuni, kuwahimiza walio dhaifu kiimani, kutenda mema. Hicho ndio vitu ambavyo tunabidi tuvifanye. Lakini vile vile matendo ya huruma ya kimwili, kutoa msaada kwa mfano kwa maskini, wagonjwa wasiojiweza, kuwa na mahusiano mazuri na kuwahudumia majirani zetu, hata ukiweza kufunga na kujinyima, kujenga amani na mapendo. Kwa mfano kama sasa hivi fikiria kama uko hapa una ndugu yako au rafiki yako hamsemeshani. Hiki ndicho kipindi cha kusema, hata kuomba marafiki zako, mi bwana na ndugu yangu Petro Elzeus hatuelewani, nisaidie wewe ndugu yangu tuweze kuelewana. Ndicho hicho. Hakuna haja ya kumkasirikia mtu kipindi cha Majilio hata zaidi. Sasa mtu unambeba miaka yote ili iweje? Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema kwamba mtu kukasirika, kile kipimo cha sisi tuliosoma sayansi, kipimo cha nguvu, kipimo cha energy unayoipoteza kwenye kilojoules ni sawa na mtu anayeshika jembe masaa 9. Nguvu unayoipoteza ukiwa umemkasirikia mtu unataka kupasuka ni sawa na mtu aliyeshika jembe kwa masaa 9. Tumalizie tumshukuru Mwenyezi Mungu, atujalie kipindi hiki kiwe cha mafanikio kiroho. Tumsifu Yesu Kristo.